Kuna kipindi watu wakikuzoea katika upande fulani wa tabia, inakuwa ni ngumu zaidi kukuamini unapokuja kuzungumza jambo lenye uhalisia. Kwa mfano, kama ulizoeleka ni mtu wa masiala katika kila kitu, ukija katika kitu ambacho ni cha halisi na uko serious, watu wanaweza wakachukulia ni masihara vile vile. Na ndio maana comedians wengi wanakuwa na wakati mgumu watu kuelewa hisia zao, kwa sababu wanahisi all the time wanafanya comedy. Lakini pia ukizoea kuwa muongo muongo, kuna siku unaweza ukazungumza jambo la kweli watu wakashindwa kukuamini. Yawezekana anachokizungumza H.BABA katika kipindi hiki ni jambo la kweli. Yawezekana anachokizungumza H.BABA katika safari hii ni issue ya ukweli, lakini kutokana na story ambazo zimewahi kutokea huko nyuma, watu wengi wanashindwa kuweka imani kwake na kuamini kile anachokizungumza. Sasa leo amekuja kwa msisitizo kabisa na hajataka kuacha nafasi. Kiuhalisia ni amekuwa serious kupita kawaida juu ya swala la Harmonize na yeye kuibiana wanawake. Ndugu mpenzi mtazamaji, unajua ni nini alichokizungumza H.BABA na kwa nini ameamua kuwa very serious this time? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video nitakufahamisha, lakini pia natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Mambo vipi? Karibu tuendelee kuya jadili na kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine yanachangia sisi kuwepo hapa. H.BABA tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa against na Harmonize kwa muda mrefu kidogo, na ni miongoni mwa watu ambao twende mbele turudi nyuma, hajaweza kumuelewa Harmonize tangu alipoondoka katika kambi hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa ameweka picha tofauti tofauti zinazomuonyesha mrembo huyo Fiona akiendelea kumlalamikia Harmonize kwamba amemwibia mpenzi wake. Anasema sicheki na kima Nyadundo, ama zangu ama zako. Ni kwamba yuko serious katika hili bato, hawezi akamwacha hivi hivi akaondoka na huyu mrembo wa Kinyarwanda ambaye ni mwana mitindo, lakini pia ni mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine kinacholeta gumzo zaidi kwa watu wengi ni aina ya umbo lake na mavazi yake ambayo huwa anayavaa. Aliweka picha katika mtandao wa kijamii anasema, Nyadundo niachie Fiona wangu over, siongei na wewe tena. Ni kwamba yuko serious kabisa, hayuko tayari kuhakikisha huyu binti anaondoka. Na a true story ambayo yeye anasema ni ya kweli ni kwamba amejaribu, amejitahidi kwa muda mrefu sana kukaa kimya, lakini safari hii ni kama anashindwa kwa sababu ni muda mrefu Harmonize amezoea kutembea ama kuchukua mashemeji zake. Na amesema siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako. Unajua kabisa huu ni usingizi wa nani na ni usingizi wangu kabisa. Sitarajii kukuacha safari hii, kwa kweli utanitambua. Mimi si DJ7 ambaye ulimuibia mpenzi wake akanyamaza. Kwa upande wangu mimi hakika sitokuacha. Kipindi cha hivi karibuni bwana H.BABA amekuwa katika midomo ya watu sana kwa different stories ambazo amekuwa akizitengeneza, ukiachilia mbali story ya Tupac kuwa mbongo, na moja kati ya vitu ambavyo vilijadiliwa kwa kiwango kikubwa sana ni hiyo hapo, lakini topic kubwa kwa sasa ni juu ya kumshutumu Harmonize kwamba amemuibia mpenzi wake. Wakati H.BABA analalamikia hilo, huku Harmonize yeye anaendelea na maisha yake na anaendelea kuzungumza ama kuweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe haamini ni kwamba eti amependa tena. Aliweka wazi kwamba haamini kama amependa tena na tayari anatarajia kuchora tattoo ya mwanamke huyo. DJ7 alitujulisha kwa ufupi kidogo kwamba hii nyimbo ya Zanzibar inayotarajiwa kutoka hivi karibuni Harmonize aliiandaa akiwa na Fiona Studio. Na kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba tayari kuna jambo lolote ambalo linatarajiwa kutoka, kwa namna moja ama nyingine lilishawishiwa na huyu mwanadada yeye kutoa ngoma hii, kwa sababu alikuwepo studio wakati inaandaliwa project inaanza mpaka kukamilika, huyo binti alikuwepo studio, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuomba mara kwa mara wachukue wapeleke Zanzibar ni huyo manzi. So Kwa mujibu wa kauli ya DJ7 ambaye ni official DJ wa Harmonize, hakuna ukweli wowote wa anaozungumza H.BABA, lakini H.BABA anasema yeye bado ataendelea kusimamia pale pale, hamwachi Harmonize safari hii. Kingine ambacho kinaambatana na hilo ni kwamba watu wanasikitishwa na Harmonize kwamba imefikia hatua hakuna uhalisia katika show yake. Alisema ni Single Boy World Tour 2023 ambayo anaendelea nayo kwa sasa, lakini tayari ana mpenzi na ameshamtambulisha mpenzi. Je, kwa nini anaendelea kuita Single Boy? Na ukiangalia leo ametoa list yake ya ratiba yake ya nchi ambazo anaenda kufanya show hiyo, na iko wazi kabisa kwamba tarehe 9 atakuwa Sydney, kwa tarehe 11 Juni, hizi ni mwezi wa 6 sasa, atakuwa Perth, na tarehe 10 atakuwa Adelaide, lakini 16 atakuwa Melbourne. Hizi zote ni katika nchi ya Australia ambako anatarajia kufanya show, lakini watu wanasema imefikia hatua baada ya kumtambulisha tu huyu mpenzi wake mpya, imepoteza radha kwa sababu ilikuwa ni Single Boy World Tour. Safari hii inaenda kuwa ni tour ambayo yeye mwenyewe tayari ameshakuwa na mtu kwenye mahusiano tofauti na matarajio ama mahitaji ya watu wengi zaidi ambao aliwatangazia kwamba atakuwa single, na ni moja kati ya kitu ambacho wengi hawajaamini ama hawakufurahishwa na hii issue. Uwazi wa Harmonize wakati mwingine huwa unamcost, lakini pia wakati mwingine unamfanya kuonekana ni loyal, kwa sababu kwa mtu mkubwa kama Harmonize kutangaza wazi mahusiano yake ina maana ni kwamba hayuko tayari kucheat. Yes, trust me, kwa sababu watu ambao mara nyingi wanaficha wapenzi wao, ina maana yuko wazi ama ni dhahiri kwamba anapenda apite hapa na pale, hapa na pale. So wengine wanasema Harmonize anapata ujasiri wa kutangaza wapenzi wake kila anapompata kwa sababu anaamini yeye huwa hacheat. Lakini kwa H.BABA vipi? Nikikumbuka kauli yake moja alisema kwa nini wasanii wengi hawaoi wala hawataki kukaa kwenye ndoa ni kwa sababu wana mambo mengi. Na miongoni mwa watu ambao yeye H.BABA anawalaumu kwa kuwa na mambo mengi ni Harmonize. Kwanza anasema ana uzurumati, ni bahiri, lakini pia alimdhulumu pesa yake. Kwa ni miongoni mwa vijana ambao wanazuluma kwa mujibu wa kauli na mawazo ya H.BABA. Lakini cha pili kinachomuumiza yeye, na anasema mpaka sasa hawezi akamwacha Harmonize aendelee kufurahia maisha yake, ni kwa sababu anakuja kudhulumu mpaka hisia zake. Anamdhulumu katika penzi lake, ambaye anasema huyu alimpata tangu wanaandaa Altitude ambayo alifanya yeye H.BABA na Awilo Longomba, na Harmonize aka take over. So ni kitu ambacho kama utakumbuka mwanzo nilivyokueleza kwamba yawezekana nayo yasema H.BABA ni ya kweli, lakini je, ni nani atamwamini? Ni ngumu sana kwa H.BABA kuaminika katika kipindi hiki kwa sababu tayari anafahamika na anajulikana kwa tabia zake. Ni vitu ambavyo amekuwa akimsema Harmonize for a time now, na ni kwa muda mrefu. Watu wengi wanaomfuatilia wanaweza kawa wanafahamu. So yawezekana ikawa ni kweli, lakini watu wakashindwa kumwamini, wakahisi ni kile kile ambacho anakifanya, aidha kutafuta kiki ama kumkandia rafiki yake wa zamani. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.